Mambo vipi washikaji wetu wa town? Kwa masharubaro, what's up? Kwa masista du, hi. Karibuni About Bongo, show inayokuletea all the new news za mjini. Yani from events kwenda kwenye gossips mpaka kwenye mafashion na ma lifestyle. Unataka kuwa updated? Keep it here on About Bongo. Sasa, let go.
Wiggle, wiggle,
This week we are covering the Nyama Choma Festival.
wiggle, Just a little bit.
Siku ya leo watu wamekuja kula nyama, kupiga gambe, kufanya connections mbili tatu, lakini pia ku have fun, au sio?
Watu walianza kuingia mapema, maana event ni ya kila mtu, si unajua tena, kuanzia watoto, masela, beautiful ladies na business people walikuja kujichanganya, kula bata, kufurahi na familia, lakini pia kupata mambo ya networking.
Lakini mimi nilichokubali zaidi ni the way walivyovaa, wamevaa, wamependeza. Hebu niambie kwa nini umedecide kuvaa hivi leo?
It's just an event that's kuvaa hivi because it's nyama choma hivyo tu basi.
That's nice. Na wewe nikikwambia kwa nini umeamua kuvaa casual kama hivi, unaweza ukaniambia labda kwa sababu zipi?
Oh, so lazima upigilie sababu nyama choma kwa lazima uvae casual.
Inakuwaje DJ K3?
Shwari shwari, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Hebu niambie mzuka wa leo wa nyama choma unakuwaje?
Mzuka leo niliwaambia ni ya watu wangu kwenye Instagram na Facebook na Twitter kwamba leo itakuwa ni mzuka ambao wa ajabu, nitaacha historia.
Inakuwaje brother?
Bwana, mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kweli kukaa kufikiria na kufikiria zaidi kuweza kufika katika eneo hili na mazingira thabiti, kwa kweli nimeenjoy sana kwa siku ya leo.
Hebu niambie kitu gani kimekuvutia sana kwenye nyama choma ya leo?
Sasa kwa leo sitaki hata nizungumze, vitu vingi sana vimenivutia kiasi kwamba yani I can't explain kuhusu this place. Ni vitu vingi sana lakini sitaki nizungumzie sana kwa sababu hata wewe unavijua.
Leo kitu gani kimekuvutia sana?
No atmosphere, watu wengi, nyama kila kona, yani every kind of meat unayojua kula ipo. Yani it's nice.
Ushapiga nyama mpaka sasa hivi kiasi gani?
Tosha, yani sasa hivi natafuta magnesium angalau kwa sababu naweza kuvimbiwa, angalau naweza kukaa sawa naendelee na nyama.
Napendelea nyama gani?
Ya mbuzi.
Ya mbuzi.
Yeah.
Kwa nini ya mbuzi?
I love it. I don't know why.
Mimi napenda sana kula mbuzi.
Mbuzi? Kwa nini watu wengi sana, nimeuliza watu wengi, yani mbuzi kuku, mbuzi kuku, kwa nini?
Mbuzi mtamu sana.
Mbuzi mtamu eh?
Mtamu.
Unapendelea nyama gani?
Napenda kuku.
Oh, kwa nini nyama ya kuku?
Kuku ni nyama laini afu tamu.
Ukiangalia watoto wazuri wanapenda vitu vilaini laini alafu vitamu. Ambaye uletewe mbuzi hapa kati, unaweza ukapiga kilo ngapi?
Sawa.
Eh?
Nusu.
Wewe unaweza ukapiga kilo ngapi?
Mimi kwa kweli mimi mkali sana wa kuchambua mbuzi na bila kutumia mfupa naweza nikapiga kilo zaidi ya 60.
Next time unasikia nyama choma lazima ihusike na uje pande hizo ambazo nyama choma inakuwa inahusika.
Then the sun went down and the party and the bata, yani people turned up.
What's up, mama?
Hi, how are you?
You all right?
I'm very well.
Tell me, what brought you all the way from Nairobi to this event?
I had come for some personal business issues. Then I had so much fun, I decided to extend the stay.
Gundua haisaidii mabubu. Mabubu wanahitaji kujua kitu gani kinaongelewa. Mimi leo nitakuwa na translate kwa mabubu, hawa wataendelea kuongea.
It's About Bongo na right now niko na Lilian Miss TZ na niko na mtafsiri wetu Idris Sultan kutoka Big Brother Africa. Mambo vipi Lilian?
Poa vipi?
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Hebu niambie nyama choma ya leo unaweza ukaizungumzia vipi?
Da, mwanangu leo yani imefunika, yani imefunika ile mbaya. Yani mimi mwenyewe nimewahi kuingia nikaona whatever is going on. Nimekula nyama nini nini, mziki kama unavyoona watu wana interact. So it's a good thing. So nimefurahi sana. Hi, what's up? It's Lilian Kamazima, Miss Tanzania 2014-2015, and you're watching About Bongo. Love you.
Ilifika time ya kula bonge la show, yani ilikuwa ni kali kabisa kutoka kwa performers wa nyama choma this season.
Paka cha kupendwa na wachawi, mimi naomba cha pesa.
Kiziwi wape wanawake wazee na mafukara la kogoto ama mabwana mabwabwa wasiogonga kabla hawajagongwa.
Niko na mzee Kapo, mzee wa commercial, mzee wa nini wa Zigo. Na kwa aje bro?
Yeah, mzee wa Ankara.
Uko poa?
Ah, niko sawa.
I say umepiga bonge la show leo.
Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nasema leo lazima tuonyeshe vitu ambavyo viko juu ya uwezo wa watu wengine. So kiukweli hadi sasa hivi sijachoka wala ninaweza kufanya tena na tena.
Kwa nini mpaka leo AY, it's been almost 10 years uko kwenye game. Ni kitu gani ambacho kinakufanya una sustain mpaka leo?
Ni discipline na kupenda kazi ambayo naifanya. Mimi sifanyi kazi, hata pale siwezi kuambia nafanya kazi. Mimi pale na enjoy. Kwa hiyo ukifanya kitu ambacho wewe unaweza kuenjoy, inakuwa ni rahisi kufanya kazi yako katika moyo, wewe moyo wako unakuwa mweupe. Ni kama ndio wewe ukiamka asubuhi unaenda kazini. Kama kweli unapenda kazi yako, huwezi kujilalamisha kuwa naamka naenda kazini. No, ninaenda kuenjoy kufanya kitu fulani.
Swali la kizushi AY. Ukiangalia Instagram yako kuna bidada mmoja unamkubali sana anaitwa Sade. Tell me about her.
Natamani tujifiche kule Zanzibar, bali tuzungumze. Sade ndo msanii wangu mwanamke bora kuliko wote duniani. Na ni kwa sababu napenda muziki wake. By the way, naweza kupa facts kibao. Ya kwanza ilikuwa Sade hajawahi kufanya collab na mtu yoyote. Na ana miaka 35 kwenye game. Na bado ni classic. Kingine ni kuwa wasanii wengi wanampenda sana Sade. Nishaona Snoop Dogg amesema siku akikubaliwa collab na Sade ndo atapoacha muziki. So imagine Mr. Chicks aje pale anampenda sana Sade. Na wako wengi, Jay-Z ameomba collab alidundishwa. Yeah, so mimi pia ni mmoja wa mtu ambaye na love. Alafu kingine kikubwa kuliko vyote kuhusu Sade ni kuwa mwaka 2006 wakati Facebook imeanza anza hivyo, nilikuwa na communicate na fan page yao. Waliweza kunitumia CD yenye jina langu juu. Ile CD ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu. Kwa mtu ambaye nampenda, kwa sababu mwanamuziki mwanamke ni Sade, mwanamuziki mwanaume ni Dr. Dre. So Sade the way ambavyo imekaa ni kwa honestly, yani kuna ile love ambayo sio ya mapenzi. Ni ile love ambayo nikisikia Sade anakuja Afrika anaimba Morocco, nitakuwa Morocco mimi. So yeah, you're watching About Bongo. I'll see you feel the vibe, your boy AY El Chavo. I'll see you mzee wa commercial Mbona Esai. I'll see you. Ah.